Kule
Hawa watashangaa. Ni kama sasa hivi tunashangaa kwamba hawa wazazi wetu waliopita how come walipewa kitu gani?
fanya kazi na
Ndio huo mwenge. Yaani nasema hivi, tunakwenda kuchukua nchi yetu, tunapiga chini huo mwenge wao wa kishetani. Hatutaki ushetani kwenye nchi yetu, hatutaki watu wanaofundisha watoto wetu uchawa. Yaani hawa watu wanacheza na saikolojia zetu, wanachukua mambo mumbu wanaweka katika system ili waonyeshe watoto kwamba inabidi uwe mjinga, usikosoe serikali kwa wewe kuwa upande wetu ili wewe ufanikiwe. Ndio anachokifanya. Hatuwezi, yani nakwambia hilo bunge haliwezekani kuendelea eti tuwe na mtu kama Baba Levo, sio Asha Baraka, jitu limeshashupaza Shaka Zulu, halina maana lolote. Anaongea nini yule? Majitu mengine yamepelekwa pale kama vibanda vya Airtel, hayawezi hata kusoma Kiswahili, yatatuwakilisha nini eh? Hakuna mtu aliyechagua hicho chama, hakuna. CCM haiwezekani kuwepo madarakani. Kwa wewe comment ujinga, andika ujinga, tutakuonyesha vilivyotabiriwa vyote na watabiri. Watabiri kifo cha Magufuli, sembuse anguko la CCM lisitokee, litatokea tu, it's just a matter of time. Mark my words, mtakuja mnikumbuke. CCM inaondoka. Eti sasa hivi wamejipa moyo kwamba yani kama vile naona mtu aliyetua zigo zito, wanaona at least sasa hivi wakina Makonda au wakina Chalamila wanaona da, tumesharudi tena, tupo tena na vijikazi vyetu, wanaendelea kula vitumbo juu kama vipanya. Hatuwezi kukubali, it's just a matter of time.
Lakini najua ile gate
Yani bora watu uwe nchi nzima. Jamani, nasema hivi, nenda Instagram, sign petition ya Amnesty International, click link, utapata linki nyingine ya pili nimeposti katika profile yangu.
ni ile gate inakuwa na kamiti hapo
Inawezekana Tanzania kuwa na flyover kama za Marekani, inawezekana. Inawezekana Tanzania watu ambao hawana uwezo wakajengewa nyumba. Inawezekana. Burkina Faso wanafanya. Burkina Faso wana vitu gani kutushinda sisi? Nasema hivi, inawezekana watoto wetu kwenda shule katika mazingira mazuri. Inawezekana kwenda hospitali ukapata huduma bure. Inawezekana. Msiwe wajinga, mnaaminishwa. Watu wanatembea na convoy ya gari 300. Full tank ya V8 ni shilingi ngapi? Mnataka sisi tukae kimya kwa sababu mtatua. Kama mmeweza kuua watu wote huo, mimi nina thamani gani kuliko wale watu na miaka 30 na yule mto au watu wadogo mliowashuti mpaka homeless waliokaa nyumbani, I mean, waliokaa on the street, mama zao mmewaua, baba zao mmewaua, au mmedhulumu vitu vyao.
Mkiwa na njaa twendeni kwa hiyo gate ya nini ya hiyo shule hapo. Ambieni hapo ya njaa. Choo cha nyama shida security wa
Vijijini hawana maisha, wanakimbilia mjini kwa sababu wanaamini ndio system hakuna. Tukichukua nchi yetu na tunachukua nchi yetu, hatutaki rais awe na madaraka ajifanye kama yeye ndo anamiliki Tanzania.
Hello Kenya.
Rais awe na madaraka madogo, bunge lijitegemee, mahakama ijitegemee, mikoa ijitegemee.
Hello.
Mkoa wa Arusha unazalisha kitu gani? Unaingiza pato gani Tanzania? Mkoa wa Arusha uanze kujijali wenyewe, afu ipeleke percentage ya hazina kuu. Hatuwezi kukubali tuwe kama ni state, majimbo.
Hello.
Hela zinachukuliwa zote zinapelekwa sehemu moja, alafu mnadanganya na Baba Levo eti nitawajengea barabara. Nyie watu wa Kigoma wapumbavu nyie, mtajengewa barabara. Muulizeni atajenga vipi barabara?
Pumbavu hao wajinga,
Mjiulize atawajengea vipi? Huyo rais ametoa ahadi za watu gani? Waulize na Chingwea huko wamejengewa hivyo vitu. Mama Salma Kikwete si yuko huko na mwanae, wamepewa hivyo vitu? Hawajapewa kitu chochote. Na alafu walivyokuwa washenzi hawajaweka wabunge hata wa CCM wenzao kura za maoni hawajaweka, wamewaweka wale peke yao.
Hiyo ya Facebook.
Nimeliona picha moja limesimama Ikulu kama shetani, linatisha, limevaa mchuchumio jitu zima, msije mkatulia.
pepo mchafu ale kuzimu, shetani wa kike yule,
Baadaye salamia
Yaani hatuwezi kukubali nchi ya uchawa, hatuwezi kukubali uchawa kwa sababu ndio mnachotaka kufundisha watoto wetu wawe mazuzuzuzu, wakubali kila kitu ili wawe salama. Ni bora tufe hata mawe yataongea kuliko upumbavu mnaotufanyia katika nchi yetu. Hatuwezi kukubali, yani hatuwezi. Kama mmeweza kuwa watu wote wale mkafikiri kwamba ndio mtatu silent, you will never silent us. CCM muda wenu wa kuondoka umefika. Muda ndio huu, mnapoteza muda, mnajipa moyo. Yani hapa mlichokifanya, mtu ameungua, baada mumpe dawa kamili, mnachukua barafu mnamwekea ekea, mnapoza poza. Haiwezekani. Na huyo mnayemuita AI huyo Abduli
maumivu.
Mwalimu ni gay.
Amini Abili huyo mnamuita AI huyo mtoto wa 97 anawapeleka puta, kazi mnayo. Yani anaenda ki protocol, anakutumieni barua afu anakuvutieni waya na mmerekodiwa, habari zenu tunazo.
Nunua shamba karibu
Yani nasema hivi, hatutafeli, nchi yetu mtarudisha tu. Hiyo sio nchi ya kikundi cha watu wafanye wanavyotaka, wanauza ardhi wanavyotaka, wanataka kuwatoa Wamasai. Mnasema Wamasai wa Kenya, Wamasai wa Kenya wanyoko walikuwepo miaka mingapi? Hamna haya. Alafu mnataka eti tukae kimya. Yani kuna watu wanaona jamani, bora mkae kimya, msianzishe balaa, Desemba inakuja. Una Christmas ngapi wewe mbwa wewe?
Una Christmas ngapi wewe unayejifanya eti
Mbwa takataka asiyefaa duniani.
Saa hii ndio huyu utapata
vitu limeshashupaa, limeshakula Krismasi 30,000 na 40,000 na 50 na unatuambia upumbavu. Unataka kesho watoto wetu watu waseme hao waliopita walikuwa wanafanya nini? Mtaulizwa hata huko kwenye makaburi mtakaa. Hatuwezi kukaa kimya. Nasema hivi, Tanzania kwanza. Usione mtu anaiharibu Tanzania ukakaa kimya. Hakuna thamani ya pesa inayowesi mtu kuidestroy Tanzania. Yani usione Tanzania inakuwa destroyed ukaangalia.
Generation ya watoto wetu tunaacha legacy.
Tunaacha legacy. Naomba wewe zima mic.
Naomba wewe zima mic.
Jamani, Liliana jambo moja.
Hebu zima mic wewe mtu.
Okay.
Eliana zima mic mushuke.
Nasema hivi, namaliza. Tanzania inakuja kwanza. Watoto wa Tanzania, mimi najisemea mimi kama mimi, na wewe binadamu wa kawaida, kaa sehemu ujiambie, mtoto yoyote aliyekuwa mpaka ya Tanzania ni mtoto wako. Usione anakuwa destroyed ukakaa kimya. Tutakuwa na legacy gani ya mashoga kila sehemu mpaka wanaruhusiwa wanapanda live hivi? Kipindi kile cha Magufuli kulikuwa kuna upumbavu kama huu eh? Hatuwezi kukubali nchi yetu kuwa na upumbavu. Mtoto wa Tanzania, usione mtu anamdestroy mtoto wa Tanzania ukakaa kimya. Usione mtu anapanga njama za kuharibu Tanzania ukakaa kimya. Tanzania kwanza. Beside dini, dini zilikuja. Mimi ni Mkristo, mimi ni Mwislamu. Tanzania kwanza. Tuwafundishe watoto wetu uzalendo wa damu, wa kweli, wa haki. Msikae kimya. Pamoja tunagombania hiyo siku tuchukue nchi yetu, lakini wafundisheni watoto uzalendo kwa vitendo. Acheni uoga, mnaongea upumbavu kwenye majumba yenu, watoto wanaongea. Mnaogopa, jamani mmesikia wanaanza tena, jamani hawa watu wanatuletea balaa. Tunawaletea balaa gani? Tunahangaika for you guys. Yani tunaohangaika ni wachache, lakini mtakuja kunemeka majitu mengi, majitu mapumbavu. Unakuta mtu ana kibanda kadogo tu, anauza via time, anauza nini, ana kikochi kisofa, anaweza kulipa kodi ya 200,000, anajiona maisha kayapatia. Tia jamani, mimi I want nothing to do with siasa. Mpumbavu wewe. Siasa inachagua maisha yako, utake usitake. Siasa itakuweka kwenye ramani utake usitake. Hujui budget imepita vipi. Tanzania tunalipa tax 18%. Umeshawahi kuona wapi VAT 18%? Kwamba wafanya biashara wanakuwa sacked. Mnaolipa VAT ni nyinyi wadogo, msifikiri Mo Dewji analipa kodi. Mo Dewji halipi kodi kwa sababu ana wafanyakazi wengi. Serikali tayari katika system amejitoa. Mnaolipa kodi ni nyie, ni nyie wananchi wa chini. Jamani, Bakhresa halipi kodi. Hivi mnaelewa? Nendeni mkasome. Matajiri wanakwepa kodi kwa njia hiyo kwamba wana provide ajira. Sisi ndo tunaolipa kodi. Vibiashara vyenu vya kipumbavu vidogo vidogo vinawafanya mnajiona matajiri. Eti hey, wameenda wamevunja vitu vya watu, wameuawa. Mpumbavu wewe! Hakuna kitu kina thamani ya binadamu. Yaani hakuna kitu kimechomwa Tanzania kina thamani ya roho hata moja. Ni sisi binadamu tumekuwa greedy. Mtu mmoja alishazeeka, mbibi macho amemlegea, anataka kuua vijana 10,000 ili aendelee kubaki madarakani hata hajachaguliwa. Nasikia uchungu mimi, nasikia kutetemeka. Hatuwezi kukubali. Yani nasema hivi, CCM wrap it up, either mtuue muongoze majengo na misukule, lakini hatutaweza kukaa kimya. Mlichokifanya yani ndio mmechochea utambi, mbwa nyie. Polisi waliua, zipo picha, nenda kwa Mange, nenda kwa yule Samia muuaji. Traffic na nguo zake nyeupe,
Yaani kabisa waliua. Ulitazama BBC, waliua.
traffic na nguo zake nyeupe, traffic na nguo zake nyeupe, anashuti watu katika nyumba zao. CCM mlichokifanya, msijifanye kwamba eti, mjifanye kwamba eti is everything is okay. Nafsi zinawasuta na bado mtailipa damu iliyomwagika chini bila hatia ya kitu chochote. Yaani akijachomwa kitu Tanzania kina thamani ya roho hata mtu mmoja. Mtutoleni upumbavu sisi hapa. Mnatuambia eti vitu walikuwa wanafanya vurugu. Tena mna bahati, amekuja huyo Habili amesema tu, you know what guys, let's do this. Anaita peaceful, lakini nasema haya ni maandamano ya haki. Lakini bila hivyo, na nasema hivi, yoyote mwenye kisasi na polisi akamate nyonga chini kwa chini, zika, mkiacha mambili ndio yanayopotiwa.
Chinja, kata, ua, kata panga, kata.
Zika, zika chini huko, watafute ndugu zao. Sisi ndugu zetu wametupwa, wengine kwa taarifa yenu wanapelekwa Twiga Cement kwenda kuyeyushwa huko. Hatutanyamaza tena kimya, fanyeni mnavyokifanya, ua unavyotaka kuua.
Tunaua. Hata sisi tunakata mapanga wa polisi mbwa takataka.
Jamani, nimemaliza, achangie mwingine. Na sasa ngoja nisome comment, mtachezea nyundo. Maana mimi mwenyewe moderator, mnachezea nyundo. Ngoja sasa. Kaka, mtu yoyote aendelee.
Naongea nikimaliza, naomba dakika mbili tu niongee nisimalize. Asante kakangu. Sasa umekuja kwenye pointi zangu. Umezungumza kama wanaume 100. Sasa kuna nipinga bure tu hapa. Yaani umeongea point, umeongea fact. Hiyo imepita. Hivi tunatoka watu chinje kama ni kutua.
Lakini yale ambayo niliyatazama BBC, ya Mungu monto hapo chacho monto monto mrobo. Ya Mungu na uchungu kama mzaliwa mkoa Mara. Nina uchungu sana. Nina uchungu sana. Mungu mmoja. Yaani jamaa, yani unajua ni binadamu waliuawa. Yaani vijana wamepangwa. Wamepangwa. Ni hivi tarehe 9 ama maandamano ya amani, kwa mimi najua polisi watatupiga, watajaribu kutuweta furugu, tutapambana nao. Tunataka katiba, nchi yenye katiba huru. Tunataka nchi yenye katiba huru, freedom. Freedom, haki. Si kwamba mtuambie kwamba tunaenda maandamano ya amani afu polisi mimi nipige mimi nyamaze. Wengine wetu tuna uchungu moyoni mwetu, tumepoteza kaka zetu, tumepoteza ndugu zetu, tuna uchungu moyoni mwetu. Ni hivi tarehe 9 tunapotoka, tunatoka kuipambania Tanganyika yetu, nchi yetu. Nikimalizia hoja yangu ya mwisho, nataka nishuke. Ni hivi, tusiogope. Muoga akae nyumbani. Sisi tunaenda vita. Kata wale ambao tuko na vipawa vya kukata mapanga, kata mi ni mkoa Mara, Mkuria mwenyewe na kata panga na kata na kunywa damu yako, usinisumbue mzimu, mzimu. Nikimpata Samia kwenye kona hivi, haki ya Mungu, natamani nijifanye inzi, nijikute ikulu ya rais, alafu mimi nijifanye inzi, alafu aje chooni anikute pale ndani, namuua. Namuua yule takataka, namuua. Kwa hivyo ndugu zangu, tunatoka kupambania nchi yetu, tunatoka kupambania nchi yetu ya Tanzania na hatuogopi lolote lile. Nikimaliza, utafiti nilioufanya duniani, nimechunguza Samia si binadamu, ni jini. Samia si mwanamke, hata ili kwenye siku zake hana huruma. Yule ni jini makata, yule ni jini makata. Shetani anamuogopa Samia, shetani mwenyewe anamwogopa Samia. Shetani si binadamu jamani. Kwa utafiti wangu nilioufanya, tumuombee mume wa Samia ako kwenye kifungo, kwa sababu kama yule mama anaweza fanya maovu kama hayo kwa dunia, nyumbani je, mume wake ana sauti? Wanaume wanapitia mengi ndugu zangu, wanaume tunapitia mengi. Unakuja kuoa jini, unakuja kuoa jini. Samia ni jini, tumkemee, afe arudi kuzimu. Yule mwanaume ana shida, yule mwanaume ana tatizo, anapitia mengi duniani. Nikikuuliza swali, unamfahamu mume wa Samia? Haufahamu jina lake. Jamani, yule mama ni pepo. Kama na mume basi mume wake ana shida. Nimemaliza ndugu zangu. Tunatoka kupambania nchi yetu, tunatoka kupambania katiba mpya, tunatoka kupambania bandari yetu na migodi yetu na dhahabu zetu. Swali namba 1.
Niombe kibali pia.
Nikimaliza. Mgodi ni wangu mimi, shamba ni langu mimi, dhahabu ni yangu mimi, lakini Tanzania unakuta serikali inakuja nasema tunachukua migodi yote, tunachukua kata ushuru kwa shamba langu. Asanteni sana. Nimemaliza ndugu zangu, watu wa mkoa Mara, nizungumze kwa Kikuria.
Umemaliza?
Mkoa Mara nikimalizia, watu wa mkoa Mara nikimalizia, tuje tulichoka tarehe 9 umweri kuno mwezi wa 12 tulichoka tuitanirihi tulichoka mukunguru mukeru mukangi ono irisambu no tulichoka kebara nsokiri haki ya Mungu sokiragane.
Peter ndo anatoka. Mimi hapa.
Nimemaliza.
Jamani, naweza nikapata nafasi ya kuzungumza kweli?
Ongea, zungumza, unapata nafasi unaongea, usizungumze.
Jamani, yani mimi na moyoni inaniuma sana. Yani kinachoendelea kwenye nchi yetu tunapaswa tu kuwa vipofu, kwa sababu vifo vilivyotokea ni vifo vingi sana na mtu anachukulia poa. Eti juzi ndo anasema eti oh, anaanza kutoa pole na kutoa rambirambi kwamba hizo siku zote toka watu wanakufa maandamano yameanza, yaani yeye ashajua watu hawapoi, ndio maana anaanza kutoa sababu sababu, oh, jamani sijui tunataka maliziano, si maliziano, si nini. Hatutaki hayo mambo, sisi tunataka nchi yetu tupate viongozi ambao watatuongoza sisi, sio kuendesha maisha yao. Sisi tushachoka. Juzi wamekufa watu wengi sana, yaani watu ni wengi.
Alafu akikaa pale anasema eti ni kikundi cha watu wachache wamevamia nchi. Haya, na hawa ambao wanakuja kusema anawapa pole ni wapi? Na hawa ambao wameuliwa wa nje ni wapi? Huyu mama anatuona sisi ni vichaa, lakini inapaswa sasa hivi tukakamae, yani tushikane. Hiyo tarehe 9 kila mtu atoke hata na bango lake na maelezo yaliyonyooka. Si tunahitaji aiachie nchi, na hata sasa hivi mimi mwenyewe naona tayari anaanza kusarenda, maana hamna vitisho tena. Yale maandamano yaliyopita polisi walikuwa wanatoa vitisho eti atakayetoka sijui nini. Sasa hivi hawatoi vitisho, washaona watu wako serious. Kwa hiyo tarehe 9, yani si tuko wengi, tunatakiwa tuwe wengi zaidi tukalikomboe taifa. Maana mi ya kwangu ni hayo tu.
So, yani mimi siamini mpaka sasa hivi kama kuna Mtanzania anaweza kukaa ndani akasema tarehe 9 hatoki maandamano.
Yaani unajua niwaambieni kitu kimoja.
Patedi, samani kidogo, naomba nifanye tangazo.
Jamii.
Nilikuwa nawatangazia jamani, watu wengi bado hawajui kama kuna saini zinatakiwa zifanyike. Petition ipo Instagram, kama unaweza kusearch, nenda Instagram, search Amnesty International, gusa link ile inaandikwa www, gusa ile linki, itafunguka, itakuja link ya pili, take out.
Dada nani? Dada, dada. Dada, hebu mwambie azime mic huyu Musa. Ana makelele sana hata hatukusikii. Mtu ukipanda hapa hakikisha unazima mic yako.
Musa zima basi bodaboda.
Unatupigia makelele.
Sawa sawa.
Haya, nenda Instagram, search Amnesty International. Ukishafunguka utaona kuna link pale imeandikwa www. Ukiklik ile link, ukishaiclick ile link itakufunguka linki nyingine nne. Utaona link ya pili imeandikwa Take Accountability.
Na kama hiyo haitoshi, nimepewa taarifa rasmi kwamba ile barua tuliopeleka TLS, ashapigiwa simu rais wa TLS na watu ambazo anawaheshimu sana, wamemtaka atoe jawabu na akaahidi kwamba atatoa jawabu ya haraka juu ya barua yetu, labda tu kuanzia kesho mpaka Ijumaa tutasikia. Na naomba muniruhusu nisome hiyo barua. Waliotuma ni address yake ni Tanzania Gen Z. Barua imeandikwa tarehe 12 Novemba 2025, Tanzania. Tuliowapelekea ni Tanzania, makao makuu ya polisi Tanzania, PO Box 961 40483, Dodoma, Tanzania. Yahusu barua rasmi ya kuijulisha Jeshi la Polisi ya Tanzania juu ya maandamano ya nchi nzima ya amani yasiyokuwa na kikomo ambayo yamepangwa kuanza tarehe 9 Disemba 2025. Kwa heshima kubwa, tumeandika barua rasmi hii kuijulisha Jeshi ya Polisi Tanzania kwamba sisi ni vijana wa kizalendo wa Kitanzania ambao hatuko na fungamano ya chama yoyote ile ya kisiasa ndani ya nchi ya Tanzania, kwamba tumefikia makubaliano ya kwamba ya kufanya maandamano makubwa ya amani ya kuwa yatafanyika nchi nzima, ambayo maandamano hayo yataanza rasmi tarehe 9 Disemba 2025. Ikumbukwe kwamba tarehe 29 Oktoba 2025 Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ilifanya uchaguzi wake mkuu wa taifa, lakini badala yake hiyo tarehe 29 Oktoba 2025 imebadilika na kuwa tarehe ya kiza na tarehe yenye maumivu makubwa sana kwenye historia ya nchi yetu. Kutoka tarehe 29 Oktoba 2025 na siku zilizokuja mbele yake, inakadiriwa watu 10,000 wasiokuwa na hatia raia wa Tanzania wameuliwa, ambapo hapo hapo wengi zao wamekuwa wamebakwa na wengi zao wameteswa na wengi nyingine wamepigwa vibaya, lakini bado wengine wameachwa na kilema cha kudumu kutokana tu na ile mateso ambayo wamepatiwa na mamlaka. Mateso haya yametekelezeka kwa sababu ya amri tu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tupo na ushahidi wa kutosha unaothibitisha madai yetu ya uvunjaji mkubwa ya haki za binadamu. Kwa heshima kubwa, nimeambatanisha ushahidi huo kwa hii barua. Hivyo basi, sisi vijana wazalendo wa Kitanzania tayari tumekubaliana kufanya maandamano ya amani nchi nzima yasiyokuwa na kikomo ambayo yatakuwa yanaanza tarehe 9 Disemba 2025 chini ya uangalizi wa mashirika ya kimataifa. Na maandamano haya ya amani yasiyokuwa na kikomo yatakuwa endelevu. Tutaandamana bila ya kuchoka, bila ya woga, usiku na mchana, mpaka pale tu matakwa yetu yatakapokuwa yamefanyiwa kazi. Matakwa ambayo tunataka Rais asiyekuwa halali Samia Suluhu Hassan pamoja na IGP Camillus Mongoso Wambura pamoja na CDF Jacob John Mukunda wajiuzulu haraka iwezekanavyo, waachie hizo nafasi haraka iwezekanavyo, kwa sababu tu wameshindwa kutimiza wajibu yao ya kikatiba. Lakini pia tunataka uendelevu wa kuachiwa watumwa wote za kisiasa pamoja na mazungumzo ya kufanya reformation juu ya haki na uwajibikaji bora na ulinzi wa haki za binadamu. Tunafahamu kwamba zaidi ya watu 200 wameripotiwa kuwa walitekwa wakati tangu ya Samia Suluhu Hassan kuingia kwa government. Hivyo basi tunataka hizi mateka zote ziachiwe kwa haraka na zikiwa salama. Lakini pia tunataka taasisi huru na ya wazi kabisa ije ifanye uchunguzi juu ya utajiri mkubwa usioweza kuelezeka wa Bwana Rostam Aziz, Angela Kizika pamoja na Abdul Halim Hafidh Ameir. Lakini pia tunataka mashirika ya kimataifa yaruhusike kufanya uchunguzi ndani ya nchi yetu juu ya nani aliyeshiriki na nani aliyetaka na nani aliyefanya jaribio la kumuua Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu tarehe 7 Disemba 2017. Hivyo basi tunapenda kuitoa hii kauli ya mwisho kwa uwazi kabisa kwamba sisi tupo na ufahamu kwamba jeshi ya polisi imeshiriki kwenye uvunjaji wa haki za binadamu sana, na pia ni jeshi ambayo ipo na corruption, sijui kwa Kiswahili yake, ipo na serious corruption. Ni jeshi ambayo imekuwa corrupted sana, ni taasisi ambayo iko corrupted. Hivyo basi, kwa heshima kubwa tunawasihi jeshi ya polisi kwamba ni vizuri siku ambayo tunafanya maandamano yetu, tukiwa tunafanya maandamano yetu, mkuwe mbali na sisi, msikuje, mujitenge na maandamano yetu. Lakini ikiwa peke zenu muko tayari kuja kwa raha zenu, basi mkija muhakikishe kwamba munaitii katiba ya Tanzania kwa kutulinda sisi waandamanaji na mali zetu, hasa hasa kwa sababu kwa taarifa zenu kutakuwa na waangalizi wanaotoka kwa mashirika ya kimataifa ambao tutakuwa nao. Kwa hiyo mimi ninaomba kumhimiza Nurvas na kila mtu ambaye yuko hapa Tujaribu kutoa tamko rasmi mpaka Jumatatu, kila mtu akuwe anajua kwa mkoa wake wanatoka wapi, mwelekeo wapi, na wakifika wafanye nini. So peke yangu mimi na siwezi kujibu hilo jambo kwa sababu kwa bahati mbaya Mungu hajaniruzuku kujua Tanzania yote na sehemu nyingi sijui, lakini kuna mtu alini DM akaniambia kwamba ye yuko kwa mkoani na ile mkoa ambayo ye yupo kuna mgodi mkubwa sana ambayo serikali inapeleka magari every day kwa ajili ya uchimbaji wa madini, na kuna wafanyakazi wa kigeni wanafanya kazi hapo kama na makampuni mingi inafanya kazi hapo. Kwa hiyo aliniambia kwa mkoa wake wako tayari kuandamana mpaka kwa huo mgodi, kuzuia hiyo mgodi isiweze kufanya kazi, kwa maana ya kwamba wanaiparalyze hiyo mgodi. Nikaamini hiyo ilikuwa ni wazo bora zaidi. Kwa hiyo nadhani ili kwa mikoa tunapanga tufuate formula hiyo kama itakuwa imeeleweka, japokuwa hili haliwezi kuwa jawabu ambayo inatolewa na mtu mmoja, kwa sababu ni jambo la wote, na mi siko na elimu nzuri sana ya juu ya mikoa ya Tanzania iko vipi na inafanya kazi zake vipi, lakini lengo kubwa ni kuparalyze serikali. Kwa hiyo kama unajua kwa mkoa wako kama iko mgodi tutaenda kwa mgodi, kama haina kitu kabisa, basi tunaweza hata tukaenda kwa ofisi ya mashehe, ofisi ya mufti, sababu wao wamesema si ni wahuni na wajinga. Unaweza tukaenda tukakutana hapo tu kwa mashehe zao ambazo ni majizi, tukajua tufanye nini. Ni kama maoni. Suala la pili ni suala la pesa. Ndugu zangu, leo ni tarehe 15 Novemba, tunatoa tamko kwamba BOT itoe taarifa nini leo tumefanya peke zao kwa raha zao. Ikifika ndani ya masaa 48 hawajatoa tamko la ukweli, kinaweza ikatokea hatari ya kwamba hata kama uko kwa pesa yako kwa simu ama kwa bank, tusiweze kutoa hela, kusikuweko na mzunguko wa pesa. Tumefanikiwa kwa 100% kulikamilisha hilo jambo. Lakini bado iko hofu kubwa sana ya watu ambayo wako na hofu ya Mungu, wanahisi kama inaweza ikawaletea athari, hasa wale watu ambazo maskini. Lakini lengo kubwa ni kuparalyze serikali. Jaribu kujalia ikiwa tutaweza kuzuia mifumo ya kifedha isifanye kazi kwa siku 3 kwa nchi ya Tanzania, nadhani ni nguvu kubwa sana itakuwa ya kuiparalyze hiyo serikali. Tarajieni BOT itatoa tamko, hata kama itakuwa ya uongo, lakini itabidi iseme kitu. Ikiwa sasa haijasema, kuna uwezekano ya kuzuia hilo jambo. Ndio maana tunataka watu wakuwe na pesa zao cash, kwa sababu tukizuia uhamishaji wa kifedha kwa njia ya kibank, ni maana yake kwamba tumeziathiri taasisi zote ambazo ziko kwa nchi, wawekezaji yote ambayo iko kwa nchi. Tuta slow down uhamishaji wa kifedha, itakuwa ni mdogo sana ama usiwezekane kwa moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni taarifa kwa ufupi, lakini taarifa kamili tunaweza tukatoa ndani ya masaa 44 ya kazi, 48 ya kazi, ikiwa BOT haijasema tumewafanya nini leo. Kukiri kwamba umekamatwa ama umeteswa ama umezidiwa sio dhambi. Wakiri tu nini kimefanyika. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ya kwanza ambayo nilizungumza kuhusu pesa. Ujitayarishe kisaikolojia kwamba kunaweza tukafanya hatari kwamba kusikuwe na uhamishaji wa kifedha kwa nchi. Na hii ni maana halisi ile neno umesema kwamba lengo letu kuiparalyze hii serikali isiweze tena kukuwa na uhai. Lakini taarifa ilikuwa imekamilika vizuri, itatoka kuanzia Jumanne juu ya masuala ya pesa. Asante sana. Kama kuna jambo nyingine ije, vinginevyo tutakuwa tunaendelea kwa mambo mengine.
Mugabe alikuwa smart, alikuwa anasema, alikuwa analaumu watu wa nje, sio wa ndani. Mind you, hata marehemu Magufuli alikuwa analaumu watu wa nje. Hata kama alikuwa anafanya kila kitu fresh, lakini alikuwa analaumu watu wa nje.
Magufuli aishawahi.
Ila huyu mama analaumu watu wake yeye mwenyewe.
Umeelewa? Ile mbaya sana.
Huyu mama hayuko smart less. Huyu mama hayuko smart katika any level. Unajua kwa nini? Mimi Magu personally, kipindi kile Mange Kimambi ameitisha maandamano, I was ready to go out kwa sababu moja. Yule baba alipinga democracy.
Yep.
Mkishaamua kuwa democracy, hamtakiwi kubadilisha. Aliamua kuwa democracy na kuchukua aliamua kuchukua nini? Aliamua kuchukua faida za democracy, na hizo ndo faida za democracy zimfanye alazimishe wale COVID-19. Lakini in reality alikuwa anataka kuua upinzani, ila akiendelea kufanya mambo yake. Kwa hiyo akawapitisha upinzani, lakini akiendelea kufanya mambo yake. Lakini in reality pia ukija Magu alifanya mambo, lakini safari hii yani ngoja nikwambie baba, mimi ni mfanyabiashara wa chini kabisa.
Yeah, but he did it right because the thing is this. No, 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 sister.
Nategemea hizi barabara ambazo zilipitishwaga, nilikuwa naangalia hizi barabara, baadhi zao zimeanza kufanyiwa kazi mwaka huu hapa ambao unauona, ndio unaona kwamba mbona ni ushenzi, zimeanza kufanyiwa hivi na hazijamalizwa, na nikuhakikishie kitu, hazitamalizwa hiyo miaka 5 hata huyu mama akipewa, hazitamalizwa. Siwezi kuzitaja. Okay, lakini nikwambie tu ni ukanda wa Temeke,
Ila kuna kitu kimoja unasikia sister?
Naomba nichangie hapo.
ukanda wa Temeke na Amana, hizi barabara hazitaisha.
Mariam na Les. Mariam na Les, naomba nichangie kitu hapo.
Sawa sawa, changia changia kaka. Mimi mwenyewe nataka kwenda kulala hata hivyo. Kwa hiyo changia tu.
Ya mimi nakuaga hapa saizi 6 najua shalala, ila si tuna kesha kesha hapa saizi kwetu saa 1 jioni. Ngoja niwaambie kitu ndugu zangu.
Hebu hamna mtu mimi nikitoka hapa na les, naomba we Kimara tafuta mtu mbaki naye hapa, live ziendelee.
Kwa tuko sisi wawili tu hapa.
We, sasa hivi ni saa 11.
Hamna bana, tupo macho.
Ah, okay.
Mimi niliposema nimekuja na
Hamna kuzima, hamna kuzima, tutapeana vijiti hivi. Tuendelee kupeana vijiti, hatuenjoy kuchat wenyewe. Haya, endelea, endelea Kimara.
kwa hiyo nilikuwa nataka niwaambie kitu. Mimi Magufuli alivyoingia madarakani wanafanya vitu. Siku moja nilikaaga na watu nao sali nao, nikamwambia sikilizeni, Tanzania haitaenda mbele hata mfanyeje. Akaniambia Magufuli anafanya vitu. Nikamwambia sikilizeni, Magufuli angetaka isaidie Tanzania ni kuweka mifumo mizuri ya kiutawala. Tanzania kwa nini haipigi hatua? Angalieni vitu vyote Magufuli alivyofanya, kwa sababu ni utashi wake, vyote vimepotea kwa sababu ni business as usual, kwamba nchi inaendeshwa kwa mudi ya rais aliyoko. Ndio maana Tanzania leo iko hapo ilipo. Magufuli kaondoka, amekuja na staili yake. Yani ni sawa na nyumba ukiishi, kama we ni mchafu ukiondoka, anayekuja ni msafi atasafisha. Kwa alikuwa ni mchapakazi, ndio watu walikuwa wanaona maendeleo. Ngoja niwaambie, Kenya haiko pale ilipo.
Yasiweze kuwaathiri watu wowote ambayo raia wa kawaida, hata kama ikiwa hawatuungi mkono. Kwa mfano, hatutaki tuandamane maeneo ya skuli, hatutaki maandamano yetu tupite maeneo ya hospitali ambazo kuna watu wanapata matibabu. Tusije tukaandamana maeneo ambazo raia za kawaida wanaishi. Maandamano yetu tunataka tuingilie mifumo ya kiserikali kwa lengo ya kuiparalyze. Kuzuia uhamishaji wa kifedha kwa masaa 3 tu. Lengo letu hasa kwa siku 3 tu, lengo letu hasa si kumtesa ile raia kawaida, lakini naomba kuwakumbusha kwamba network provider kama Tigo na Vodacom hawa wametumika sana na serikali haramu juu ya kukamatisha na kufanya utekaji kwa raia zetu kwa kutoa kitu ambayo inaitwa CDR, kwa sababu TCRA pamoja na polisi Tanzania, polisi hawana mfumo wowote wa kupata CDR ya mtu yoyote. Hii jambo kwa uhakika kabisa naambia, na kama yuko mtu polisi namuomba akiri hili jambo. CDR inatolewa na network provider. Polisi haiwezi kuja kukuteka, haiwezi kujua wewe uko wapi bila ya kushirikiana na mitandao ya simu kama Vodacom, Tigo na nyingine majina zao siwezi kuzijua. Hawa ni watu wametumika vibaya sana na kwa muda mrefu sana kutoa taarifa zetu baada ya sisi kuwa tumewaamini Tunalipa kupata huduma, lakini wao wamekuwa wasaliti, wanatoa taarifa zetu kuwapatia mamlaka, na watu nyingi sana wametekwa, na uko ushahidi wa wazi kabisa kwamba utekaji wa Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole, mtandao wa simu umeshiriki, na uko niko na ushahidi huo, lakini kwa vile ajenda yetu si kumzungumza Polepole, ndio maana si jambo ambayo nimeiweka kwa ajenda. Itafika siku tutaweka wazi. Kwa hiyo hii vita ni kubwa na inataka akili kubwa sana kuweza kupigana na hii vita. Kuingia barabarani na mafuta ya taa, kuingia barabarani na matusi, kuingia barabarani na jiwe tukarusha, haiwezi kuathiri jambo yoyote katika serikali ya kishenzi na ya maprimitive ya Samia Suluhu Hassan. Njia pekee ya kupambana na Samia Suluhu Hassan ni kwa njia ya kumparalyze, kumkata nguvu zake ili asiweze tena kuwa na uzima wa kuweza hata kutuambia stori ya manywinywinywi na nywinywinywi. Asante sana.
Abili naona ipo.
Zetu wapate elimu nzuri. Hatutofanya maandamano yetu kwa njia ama eneo ambayo kuna hospitali. Maandamano yetu sisi ni ya kuparalyze serikali. Tutasogea kwa bandari, tutasogea kwa airports kuzuia hizi rasilimali zetu sisi zisifanye kazi kwa muda mpaka pale tu maombi yetu yatakuwa yamesikilizwa. Tutafanya maandamano kwa maeneo yeyote ya vivutio vya utalii kwa sababu tustopishe kabisa wageni wasikuje na utalii ukwame kwanza.
Ngoja kidogo Abili. Muandike makopakopa mwe mnawe.
Constable Kenya